UMEWAHI kujiuliza kwa nini watu wamekuwa wakihangaika kutafuta nguvu za kiume? UMEWAHI kupata majawabu ya kwa nini mnyama aina ya kifaru au faru nchini Tanzania amekuwa adimu mno licha ya wingi wao kabla ya mwaka 1980? Baadhi ya wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro wameweka bayana mtazamo wao kuhusu nguvu za kiume na jamii inamchukulia vipi mtu anayejinasibu kuwa hana nguvu za kiume.
Nguvu za kiume wengi, nguvu za kiume ni mwanamume ambaye aliyekuwa kamilifu. Maana ya kusema nguvu za kiume ni mwanamume ambaye alikuwa kamilifu, ambaye hana matatizo aina yoyote. Changamoto zipo hasa kwa vijana. Unajua vijana wamejiingiza katika makundi mbalimbali, hasa katika ulaji wa mirungi, ndio umesababisha kuzorotesha, ukasababisha mpaka ndoa nyingi kuvunjika, na ile nikawa kama ni janga la taifa. Lakini tunamshukuru Mungu, serikali inazidi kupambana dhidi ya madawa ya kulevya, sababu serikali inapambana nalo. Lakini ukiangalia asilimia kubwa walioathirika ni vijana. Na ukienda hata ukitoka sasa hivi, ukienda muda wa jioni saa 1 kwenye maduka ya madawa unakuta vijana wananunua dawa za kuongeza nguvu wengi sana. Kwa hapa Same unakuta vijana wananunua dawa kwenye maduka ya madawa. Tiba kwa kweli, tiba zipo za asili, lakini sio 100%. Zile ni kama za kubahatisha. Lakini sio tiba zipo kwamba za asili, kwa sababu nguvu za kiume, kijana akishaathirika na nguvu za kiume, tiba yake ni ndogo sana.
Kwa mtu asiyemfahamu bwana, labda nimuelezee tu, ni mnyama mwenye pembe moja ndefu, alafu ana pembe nyingine ndogo unakuta inakuwa fupi. Ni mnyama kibonge mwenye ujazo wake wa kilo.
Je, umeshawahi kufuatilia kuhusiana na pembe yake ile?
Hapana.
Na haujui lolote kuhusiana na ile pembe?
Kuhusiana na pembe yake, ila naangaliaga tu kwenye media za nani wakati wanafuatilia TANAPA au kwamba mara nyingi huwa wana tabia ya kumkata ile pembe, maana ikiwa ndefu sana inakuwa inaleta athari kwa wanyama wenzake.
Baadhi yao wanasema kwamba ile pembe inasaidia kuongeza nguvu za kiume. Hilo unalichukuliaje?
Kwa hili kwa siwezi kulizungumzia direct maana sina uhakika nalo.
EATV imezungumza na mhifadhi wa Hifadhi ya Taifa Mkomazi, Kamishna Emmanuel Mwerane kuhusu upungufu wa faru katika ardhi ya Tanzania. Kamishna Mwerane anafunguka kuhusu dhana iliyojengeka kwa miaka mingi kwamba ukiwa huna nguvu za kiume basi ili upone unahitaji matibabu yatokanayo na pembe ya faru. Hapo ndipo faru walipopotea kwa kiasi kikubwa hadi mwishoni mwa miaka 1990.
Miaka ya nyuma, Tanzania kama nchi nyingine za Afrika zilikuwa na idadi kubwa sana ya faru weusi, lakini wanyama hawa idadi yao ilishuka kwa kasi mpaka kubaki chini ya 3240 na miaka 80. Sababu kubwa ni ujangili unaotokana na uhitaji wa pembe ya faru. Pembe hii imekuwa ikiuzwa katika nchi za Asia kama China, Vietnam na nchi nyingine, ambapo watu wenye utajiri mkubwa wamekuwa wakitengenezea baadhi ya vivutio mbalimbali kama sanamu zile daggers kwa ajili ya kuwekea visu. Wengine wamekuwa wakitumia kama madawa, wanaita aphrodisiac nchi za China, ambapo wanaamini pembe ile inatengeneza madawa mbalimbali yanayotibu asthma na magonjwa mengine. Lakini vile vile kuna wanaoamini kwamba pembe ya faru ikisagwa inatumika kama poda ambayo inasaidia kwenye kuongeza nguvu za kiume. Kwa hiyo mambo haya yamesababisha wanyama hao wawindwe kwa kasi na idadi yao kushuka maeneo mengi ambapo walikuwepo katika nchi za Afrika.
Je, ni kweli kwamba ikisagwa ni dawa ya nguvu za kiume?
Hapana kabisa. Kwanza ieleweke kwamba pembe ya faru imetengenezwa na keratin. Keratin ni material ambayo imetengeneza hizi kucha hizi. Kwa ile keratin ikiwa compressed, ile pembe ya faru ni kama keratin ambayo iko compressed. Hii ni material kama iliyo kwenye kucha zetu. Kwa hiyo kimsingi haiongezi nguvu za kiume, bali ni imani ambazo watu wamekuwa nazo muda mrefu. Jambo lililopelekea imani na nguvu. Jambo hili limepelekea wanyama hao kuwindwa katika maeneo mbalimbali ambao walikuwepo na kupelekea idadi yao kushuka kwa kasi katika maeneo mengi ya Afrika, ikiwepo kuisha kabisa katika baadhi ya mbuga. Kwa mfano Mkomazi tulikuwa na zaidi ya faru 200 lakini waliisha kabisa.
Kwa siku tatu mfululizo kutoka Februari 22 hadi 24 wilayani Same itakuwa na tamasha la utalii ambalo limebeba dhana halisi ya kukuza utalii nchini kwa vivutio vilivyopo wilayani humo. Mkuu wa wilaya ya Same Kasilida Mgeni ameviambia vyombo vya habari namna ambavyo wamejipanga kuitangaza wilaya ya Same kwa Watanzania na wageni kutoka mataifa mengine.
Ofisi ya mkuu wa wilaya ya Same kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tumeandaa tamasha kubwa sana, tamasha la utalii. Tamasha hili linajulikana kama Same Utalii Festival. Na tamasha hili litafunguliwa ama kuzinduliwa rasmi na Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Angela Jasmine Kairuki hapo tarehe 23. Kwa hiyo tamasha hili litakuwa ni la siku tatu, litaanza tarehe 22, lakini uzinduzi rasmi utafanyika tarehe 23. Lengo hasa la tamasha hili kama mnavyofahamu wanahabari, lengo hasa la tamasha hili kwanza tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Mtakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais alifanya ile filamu yake ya The Royal Tour ya kutangaza vivutio vya utalii hapa nchini. Sasa kama wilaya, kama ofisi ya mkuu wa wilaya kwa kushirikiana na wadau tumeona wilaya ya Same ina vivutio vingi sana ambavyo kwa kweli havijatangazwa vilivyo. Kwa hiyo tukaona ili tuweze kumuunga mkono Mheshimiwa Rais tuanzishe hili tamasha ambalo litakuwa likifanyika kila mwaka. Na faida kubwa ya hili tamasha pamoja na vivutio hivi vya utalii kuweza kuongeza pato kwenye mfuko wa taifa, lakini tunaamini tamasha hili litaenda kukuza uchumi wa mwananchi mmoja mmoja wilayani Same, kwa sababu wageni wanapoingia Same watalala Same, watakula Same, watatembelea bodaboda, wataingia mitaani, watanunua huduma za kijamii. Zile fedha zitabaki kwa wananchi wa Same, kwa maana ya uchumi wa wanasame utapanda juu. Lakini pia tunatengeneza ajira kwamba kutokana na hili tamasha kuendelea kuwepo tutatengeneza fursa za ajira kwa vijana wetu walioko Same vitokanavyo na vivutio hivi vya utalii. Wataona kwamba sasa tutengeneze kitu gani ambacho kitatunufaisha sisi ili waweze kukuza ajira zao. Lakini pia tunatoa fursa za uwekezaji. Hili tamasha linaenda kuleta fursa ya uwekezaji. Nyinyi mnaona kabisa kwamba Same tuna hoteli, lakini sisi tunaona wageni wakija wengi tutakuwa na changamoto pia ya kuhakikisha tunakuwa na hoteli za kisasa za nyota 5, nyota 3, nyota ngapi. Tuna hoteli nzuri sana, lakini kwa maana ya hili tamasha na mwitikio ambao tumeuona mpaka sasa, kwa sababu tunavyozungumza tayari watalii wengi wameshaanza kuingia wilayani Same na kuanza kufanya utalii kabla hata ya tarehe ya hilo tamasha. Kwa hiyo tunaona kuna fursa nyingine ya uwekezaji. Kwa hiyo ninatoa wito kwa wawekezaji kuja kuwekeza kwenye hili eneo la utalii, wawekeze kwenye hoteli na maeneo mengine ambayo yatatoa fursa kwao hatimaye kuweza kukuza uchumi wa wilaya ya Same.
Hata hivyo, amewakaribisha watalii kujionea vivutio vya mlima Shengena wakati wa tamasha hilo utakapofika, ambapo mlima huo una maajabu makubwa ikiwemo bata wawili na maji ya rangi nyekundu, na unapoyachota huonekana katika rangi ya njano.
Kwenye utalii kwa wale ambao watafanikiwa kutembelea hifadhi ya msitu wa Shengena, kule kuna vivutio vingi sana, lakini kivutio kikubwa kilichoko kule ni chemchemu ya maji. Ile chemchemu ina maajabu sana. Unapofika pale yale maji unayakuta ni mekundu, lakini ukiyachota yanakuwa ni ya njano. Sasa wale mashabiki wetu wa Simba na Yanga wanaweza wakatusaidia, lakini hicho ni kivutio ambacho kiko kule mlima Shengena. Lakini pale pia utakuta bata wawili. Sasa wale bata wawili ukiwakuta, alafu kuna sauti zinatokea lile eneo la chemchemu. Sasa wataalamu au wakazi wa Same lile eneo wameligeuza kama eneo la matambiko. Wanatambika. Sasa ukitaka utajiri basi unaenda pale, unaenda mlima Shengena kwenye hilo eneo. Ndio maana wanakuambia wapare wengi matajiri ukiona Dar es Salaam walipita mlima Shengena.
Nikiripoti kutoka Same Kilimanjaro, ndimi Johnson Jabir wa EATV.